Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'du. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wal azimi sultanik subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsika falakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idha radita walakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Jalla wa Ala pamoja na kumtakia ziada za khairi na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hakika na mimi natasharraf kupata mwaliko huu kukaa mbele yenu kutoa nasaha, ijapokuwa katika miji yetu ya Zanzibar vijana kama mimi wa kunasihi wako wengi. Hata ingelitokea dharura mshaswali magharibi sikuja, basi hakosekanwi hapa msikitini watu zaidi ya 20 wenye uwezo wa kukaa kwenye kiti hichi wakatoa nasaha kwa kuzungumza aya za Allahu Jalla waala pamoja na kueleza hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Walillahi alhamd juu ya jambo hilo. Lau ingelikuwa tumeitwa kuzungumza masala yanayohitaji maelimu makubwa, basi mie si katika hao. Ingelikuwa naambiwa ustadhi bana, kuna darsa ya magharibi uje kusomesha masaili ya almunasakhat katika mirathi, au wengine wanataka kusoma elimu ya mantiki wasome alqiyasul istithnai, nadhani ningetoka mbio nikatoa udhuru, na hata ningekuja kufahamisha hilo, basi wachache miongoni mwetu ambao tungeweza kufahamu darasa hizo. Lakini kwa haya ambayo yamepangwa tuzungumze, tukumbushane, ni mambo ambayo ukifungua vitabu vikubwa unayapata. Walillahi alhamdu. Maudhui iliyotayarishwa hapa iliwahi kusomeshwa kwa kitabu hasa, kumbukumbu yangu katika miaka ya 2008 2009 kulikuwa kuna durus za shekhe wetu, wengine hata hatujinasib naye kwa sababu elimu aliyokuwa nayo hatufai kuwa wanafunzi wake. Tulikuwa tukisoma nisaun haula rasuli sallallahu alaihi wasallam, wanawake waliokuwa pembeni mwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maudhui yetu inazungumza kwamba namna iliyokuwa bora ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi na wakeze. Basi nilivyoambiwa hivyo, haraka haraka nikaenda kufungua hicho kitabu, kwani huku shekhe alitusomeshaje? Je, maudhui hii kwa ukubwa wake nitaiweza? Manake hapa funguo katika maudhui hii ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakeze wenyewe. Inshallah kwa darsa hizo na wakwazee hao waliotusomesha kina Sheikh Habibu, Allah mrehemu, amkufirie madhambi yake huko alipo, amnyanyue daraja. Kwa taufiki ya hayo tutazungumza machache, baadaye mtatupa ruhusa twende zetu. Na khulasa tu kwa ufupi sana, wala si wazungumzaji mpaka mkawa mnatizama huyu shekhe hamalizi, naona anazungumza tu, lakini kwa mukhtasar tutazungumza kwa kadri ya Allahu Jalla wa Ala atakavyotuafiki kwenye hili. Kaifiyatu taamuli nabii sallallahu alayhi wasallam maa zawjatihi, namna bora. Maudhui imetaja namna bora, lakini hili neno bora ni taukidi tu, kwa sababu muamala wowote ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamiliana nao, huo ni muamala bora, kwa maana kwamba hakuna kinyume katika maneno haya. Namna bora ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi na wakeze, hamna kinyume cha bora katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata kama neno bora hatujaliweka, basi mahala pake litakaa, kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ndiye aliyeteremshiwa Qur'ani na yeye ndiye aliyekuwa akiwapa watu ufunuo, kama aya iliyotangulia kusema waashiruhunna bilma'ruf, na mkikaa na wake zenu ishini nao kwa wema, bilma'ruf. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyoelezwa, asli ya majalisi haya ni kumtaja yeye na kumkumbuka yeye na kumwelewa yeye kadri yake, walau ala alaqal, japo kwa uchache. Manake hakuna anayefahamu cheo chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Allahu Jalla wa Ala peke yake. Na wamsifu wenye kumsifu, na wamueleze wenye kumweleza, na wamtungie kasida wenye kumtungia kasida. Kila atakayesema basi bado hajafahamu nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na wanavyuoni wetu wanatuambia tangia Bwana Mtume azaliwe mpaka hivi sasa hakujawahi kutokea ghulu katika kusifiwa kwake, kwamba mtu kavuka mpaka kwa kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi tuna taksir katika kumpa sifa zake. Ikiwa Allahu Jalla wa Ala kamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa kubwa kubwa, hayo mashekhe wanaeleza na tutaelezwa katika durusi ambazo zinafuata. Sisi tukae katika maudhui yetu hii ambayo tumekusudia kuisoma, namna bora Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoishi na wakeze. Kwa hiyo kwanza tumfahamu Bwana Mtume, alafu tuwafahamu wakeze wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa wakeze wamepata sharafu kwa vile kuwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allahu Jalla waala akimwandikia mja kheri humkutanisha na watu wa kheri. Tutakavyosoma katika maisha yao hawa wakeze wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaona baadhi yao hawakuishi na Bwana Mtume isipokuwa miezi michache, lakini wameingia katika orodha ya wakeze Mtume, wakitajwa sie tunawatakia radhi na kuwarehemu. Sasa kusuhubiana na mitume ndo jambo kubwa, au kusuhubiana na watu wa kheri ndo jambo kubwa zaidi katika maisha yetu. Kuna watu ukisuhubiana nao kwenye mazungumzo yao utapata lulu, utapata faida, utapata ilmu, utapata funun. Na kuna watu ukionana nao Allah Jalla waala anakupa kabuli katika mambo yako. Ujuhun, nyuso ambazo kwenye nyuso zao kuna alama za kabuli. Walaisa ala kulli alwujuhi kabulu, sio kwamba kila nyuso. Kuna watu ukiwaona tunamkumbuka Allah, ukiwaona tutasema mtu wa kheri huyu, Unamkumbuka Allahu jalla waala. Sasa vipi kutasharraf kusuhubiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo kwanza tumfahamu Bwana Mtume, alafu tuwafahamu wakeze. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama sharafu yake kubwa. Allahu jalla waala aya anazomtaja ambazo ndani yake zina maia kubwa nyingi sana, mpaka Allahu jalla waala anasema katika watu ambaye wanambai Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama yubayi'una Allah. Anawaeleza masahaba zake waliokuja wakakusapoti wewe Muhammad, hawakusapoti wewe, hao wanamsapoti Allahu jalla waala. Allah akajalia kwamba hatajwi jina lake isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pembeni katika kutajwa kwake. Mengi na makubwa yametajwa, lakini wakeze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama sote tunawajua ni 11, na 11 hawa 9 katika hawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi nao mpaka akafariki, wakakaa eda ya kufiwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawili katika hawa walitangulia, naye ni Bibi Khadija na Zainab binti Khuzaima. Bibi Khadija maarufu, tunafahamu vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi naye na muamala wake ulivyokuwa, mpaka Saida Aisha akawa ana wivu na mke wa Mtume ambaye tayari ameshafariki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuoa Bibi Khadija, Mtume anakiwa na umri wa miaka 25, Bibi Khadija na umri wa miaka 40, akaishi naye miaka 25. Mtume na umri miaka 50, Bibi Khadija akafariki. Ndo baadhi ya kina mama au wake wanasema Bwana Mtume hakuongeza mke mpaka alipofiwa na yule mkewe wa kwanza. Kwa hiyo na nyie mnapotaka kuongeza msubiri kwanza sie tufe, kama kweli mnaifuata hiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wanasahau kwamba kwenye hii kadhia ya Mtume kuwa na wake 11, min khasaisihi, ni katika khasais za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo adhimu hili, tusomeni sana khasais zake Mtume. Yani ni mambo maalumu ambayo kapewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajapewa kiumbe mwingine. Na ukiyasoma haya alal aqalli utamfahamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani. Wakati masahaba walivyokuwa wakifunga saumu ya wisal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, akamwambia Rasulullah, na sisi tunataka kufanya mambo ya kheri. Akaambia msifanye, inni yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi sikai na njaa, Allah ananilisha na yeye ndo Allah ananinywesha. Alikuwa akifanya wiswali ya somo. Katika khasaisi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Bwana Mtume alikuwa hana kivuli. Katika khasaisi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume alikuwa anaona mbele na anaona nyuma akenda. Katika khasaisi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume alikuwa hatenguki udhu. Ana khasais nyingi sana, ana mambo makubwa sana. Sasa miongoni mwa khasais zake hivi kuwa Allahu Jalla wa Ala akamruhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa wake 11. Tisa katika hawa Mtume kaishi nao mpaka akafariki. Si wengine tatusamehe kidogo, uslubu wetu wa kutoa mauidha unaambatana mauidha, unaambatana na durus, kwa sababu tunakaa na vijana wadogo huko vioni au madarasani. Sasa kama kuna kijana hapa mdogo atanitajia hawa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam 9, basi atapata zawadi kubwa sasa hivi katika wanafunzi wadogo. Au kijana mwenye umri kama wangu, kama atasimama atasema awataje wake wa Mtume kwa majina yao, tangia Bibi Khadija mpaka wa mwisho, atapata zawadi kubwa.
Na zawadi ikishakutaja kubwa, ikiwa haikusemwa zawadi gani, inazidi kuwa kubwa. Marhaba, marhaba, marhaba. Mashaallah, kijana kajitahidi. Kijana kajitahidi. Kama hatopata kubwa zawadi atapata ya kati na kati au ndogo. Lakini ni jambo lenye kufurahisha ikiwa tunawafahamu kama alivyowataja. Hindu umemtaja? Nafikiri ni huyo ambaye umeghafilika naye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tawataja mie, tutahesabu kwa pamoja. Maria al-Qibtiyya pamoja na Raihana bintu Zaid, hawa walikuwa ni masuria wake, ni milkul yamin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaoa, alikuwa na wake 11, alafu alikuwa na masuria wawili, walikuwa ni milkul yamin kwake. Kwa hiyo wa kwanza ni Khadija, Bibi Khadija binti Khuwailid. Wa pili ni Bisauda binti Zamaa. Na Bisauda badala Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki Bibi Khadija tu akamuoa Bibi Sauda. Watatu Bibi Aisha bintu Siddiq. Wa nne Bibi Hafsa mtoto wa Saidna Umar ibn al-Khattab. Na hapa tutaona vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoa zake zilivyokuwa. Alikuwa akiishi na masahaba zake, kaoa kwa masahaba wawili, kamuoa mke mtoto wa Saidna Umar na kamuoa mtoto wa Saidna Bakar. Alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akawaozesha masahaba zake wawili, kamuozesha Saidna Uthman, akamuozesha na Saidna Ali bin Abi Talib. Tumefika kwa Hafsa wa nne. Alafu kuna Zainab bintu Jahshi. Zainab hawa wako wawili, kuna Zainab bintu Jahshi na kuna Zainab binti Khuzaima al-Hilaliya. Hawa wako wawili. Huyu Zainab bintu Khuzaima ndo anaitwa Ummul Masakin. Tizama Allahu Jalla waala alivyojalia rehma zake zinapatikana kwenye kutoa. Baadhi ya wanazuoni wanasema huyu Zainab binti Khuzaima Ummul Masakin kaishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda miezi miwili au mitatu. Hakukaa na Bwana Mtume sana katika ndoa yake, lakini tizama sharaf aliyoipata kuwa mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine tukimsalia Bwana Mtume tunasema wa alihi wa azwajihi wa kadha wa kadha, na wao wanaingia katika rehma hizi ambazo tunawatakia. Kwa hiyo Khadija, Sauda bintu Zamaa, Aisha, Hafsa, Zainab bintu Jahshi wa Zainab binti Khuzaima wa Ramla. Na hawa wengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaoa kwa baadhi ya maadui wake, watoto wa Abi Sufyan, Ramla wa Safia wa Maimuna wa Juwairia, Maimuna bintul Harith wa Juwairia. Hawa wote ni katika wake ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaoa. Saida Aisha, kila anayeolewa katika hawa anasema sijawahi kuwa na wivu mkubwa, sijawahi kuwa na wivu mkubwa kama wivu nilionao kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kumtaja kwake Khadija. Tupo katika mukaddimati, hatujaanza kueleza vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi na wakeze. Tupo katika mukaddimat kuelewa hawa wakeze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Naam, tumemaliza 11 au na mimi nimetaja 10. Khadija binti Khuwailid, Sauda binti Zamaa, Aisha, Hafsa, Zainab bintu Jahshi, Zainab binti Khuzaima, Ramla, Safiya, Maimuna, Juwairiya wa Hindu. Nadhani ametumia 11 sasa. Allah tubarik. Kwa hiyo hawa wote lazima tu tunawajua. Hawa ni mama zetu, wanaitwa ummahatil mu'minin. Hawa ni mama zetu, Na wana sharafu kubwa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwetu sisi kwa pamoja. Kwa hiyo vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi nao hawa? Ndio nikasema hii mada kubwa, kwa sababu hii ni taaddud. Kwanza wa alal aqalli aje kuieleza mtu ambaye ana wake afadhali watatu wanne, alal aqalli. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anao 11. Taamuli yake ilikuwa vipi? Wanasema Bwana Mtume kwanza alikuwa akigawa zamu kwa usiku, kwa kila siku moja, akigawa zamu za usiku kila siku moja, na alikuwa mchana na muda baada ya alasiri akiwapitia wakeze wote kwenda kuwajulia hali. Bwana Mtume alikuwa hana muamala kwamba akiwepo nyumba hii nyumba ile hapiti tena, kama kishaacha nafaka na vitu vingine, alikuwa hana muamala huo, ijapokuwa zilikuwa ni hujurat. Maanake hapa tunazungumza vyumba vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama vilivyokuwepo pembeni mwa msikiti wa Madina, zilikuwa ni hujurat, lakini ada yake baada ya sala la asiri akiwapitia wake zake wote kuwajulia hali na kuzungumza nao na kukaa nao. Huo ndio ulikuwa muamala wake. Baadhi wanazuoni wakasema zamu zilikuwa zipo 8, hazikuwa 9, badala ya hawa wawili kufariki. Sauda bintu Zam'a zamu yake aliipeleka kwa Saida Aisha, ikawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuranda kwake anapita nyumba 8 tu katika kuzijulia hali. Sasa mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikilizeni maneno yake anavyosema, alafu tutampima alikuwa akiishi vipi na wakeze. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas, ipo katika Tirmidhi, anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu mbora wenu yule aliyekuwa mbora kwa watu wake nyumbani, wakeze. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndo mbora wenu kwa watu wangu nyumbani. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wat-tib wa ju'ilat qurrati aini as-sala, katika dunia yenu nimependezewa kupenda wake. Tusitafsiri an-nisa bi maana wanawake. Hubbiba ilayya, kila mmoja hapa duniani ana vitu anavipenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa, mimi napenda sana wake zangu nawapenda sana. Mtume anasema watib, na Mtume akipenda sana manukato, alikuwa ye mwenyewe akinukia kabla ya manukato, na alikuwa ana kichupa chake cha miski anaranda nacho. Mbele tutakuja kusoma katika mashakil ambayo yana mafunzo kwetu sisi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna neno lililokuja kumuudhi baada wakeze kuja kumwambia kwamba nashummu minka raihatal maghafir, tunasikia kama harufu ya somu hivi au kitu kibaya kutoka kwako. Mtume alikasirika sana kuambiwa ananuka vibaya, kwa sababu mwili wake ulivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ananukia na anapenda manukato, utri. Mtume akiupenda sana, anasema hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wat-tib, na manukato. Alafu anasema ikajaliwa kuwa kitulizo cha macho yangu ni sala. Sasa maneno yake haya hayazidi kuthibitisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa akitaamul na wakeze. Siku moja wakeze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama walimfuata Saida Fatima kwenda kumshtakia kwamba Mtume kamili sana anampenda Saida Aisha, na moyo katika kumili kupenda Allahu Jalla wa Ala hauadhibu moyo huo wala haufanyi makosa kwa yule mtu ambaye ana taaddud, lakini uadilifu katika kugawa ule unatakiwa. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana Saida Aisha, mpaka wakeze wote wakajikusanya kumfata mwanawe.
Saida Fatima kumwambia na kumshtakia kwamba baba yako anamili kwa Saida Aisha. Msikilizeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomjibu Bibi Fatima. Bibi Fatima kenda kwa haya zote kwa baba yake. Bwana Mtume mbora viumbe. Mtume akamwambia, ya Fatima, atuhibbinini, unanipenda mie Fatima? Akamwambia naam. Basi kipende na mimi ninachokipenda, inni uhibbuha, mimi nampenda sana Aisha. Nenda kawaambia hivyo. Tukiachilia hili, alikuja kuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabbu nnasi ilaik, unampenda nani? Miongoni mwetu wengi kutamka mbele za watu nampenda mke wangu au kadha, tunahisi jambo labda la kukirihisha mbele za watu. Mtume aliulizwa katika watu nampenda nani? Mtume akasema Aisha. Akamwambia tunakusudia minarijali, akasema abuha, baba yake, nampenda Abubakar. Hakuona shida kutamka mbele za watu kwamba akimpenda mkewe Saida Aisha, na alikuwa akimwambia kwa maneno yake kwamba akimpenda, na alikuwa akiwaambia watu mpaka Saida Aisha wakati akimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kachinja mbuzi, anasema mbuzi hawa wapelekeeni majirani zake Bibi Khadija. Siku moja Bwana Mtume akapata ugeni, kaja Hala miongoni mwa maukti wa Bibi Khadija. Bwana Mtume kasimama, kafurahi, kamuona shoga yake au dada yake Bibi Khadija. Saida Aisha akaingia wivu sana, akasema hakuwa Khadija illa ajuza, tu mzima kizee kishapita na wakati wake. Akaambia la, hakuwa hivyo, inni ruziktu hubbaha. Hapa ndo wanazuoni wanasema kumbe kupenda ni riziki. Unaweza ukakaa na mkeo miaka 20 lakini huna mahaba. Kupenda ni riziki, kama vile Allah anavyokupa elimu, kama vile Allah anavyokupa mali, kama vile Allah alivyokupa kadha wa kadha, na kukupa mapenzi na kupenda ni riziki. Mtume anasema inni ruziktu hubbaha, akimtaja Bibi Khadija ameshakufa wala hayupo, anasema Allah kaniruzuku kumpenda yeye. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam muamala wake na wakeze alikuwa akiwaambia kwamba anawapenda kwa lugha yake alikuwa anatumia. Sisi tutawaambia kwa lugha zetu, kwa lugha nyingine tunazojua sie, na mmoja wetu hapa hapa msikitini ajaribu kuandika ujumbe tu kwa meseji yake, mke wangu nakupenda, alafu baada ya dakika 5 aniletee hapa tusome meseji gani imerudishwa. Yuko atakayesema huyu leo kapatwa na nini kwanza, ilikuwaje? Mwingine ushawakusudia watu wako huko, bahati mbaya imeingia mie. Mwingine naambiwa leo usirudi, ujieleze, kwa sababu kawaida hii pengine hatunayo ya kuambia ahli zetu kwa tunawapenda. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo. Lakini katika mengine ya muhimu sana ambayo Saida Aisha anaeleza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam taamuli yake ilivyokuwa, na tunashindwa kuyatekeleza haya, kwamba Mtume alikuwa fi mihnati ahli, akikaa nyumbani akiwahudumikia watu wake, pakushona viatu akishona mwenyewe, pakushona nguo akishona mwenyewe, pakukata vitunguu Mtume akikata mwenyewe. Mpaka Saida Aisha anasema, lakini inapoadhiniwa adhana ya kuswali Mtume husimama, utasema hatujui miongoni mwetu, huwa hashughuliki tena na sisi juu mambo ya kidunia, huelekea kwenye swala. Taamuli yake na wakeze, hukaa nyumbani akawatumikia, akawasaidia. Na mmoja wetu ajaribu kufanya hivyo, na wengine tumeshajaribu, tunaona kwamba ni kazi zilizokuwa kubwa sana, ni mambo yaliyokuwa mazito sana. Wao Allah kawabariki kuyafanya kwa muda mchache, pengine utarudi muda wa saa 8 bado wakijaiva utalaumu, lakini tukuachie wewe siku moja ukitayarishe. Nadhani watu watafika 1 usiku, au kama watakula mapema basi hakitakuwa chakula sahihi, hakitakuwa chakula sahihi. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam muamala wake na wakeze alikuwa anafanya mihna, tena sio shughuli nzito tu. Sisi jamii imetuzoesha Kwamba mume akikaa na mkewe, yale mambo mazito mazito ya kuondoa kabati, upo kwenye fensi yako umekaa, kuna mtu kaingia hajulikani nani, baba yake fulani amnenda. Na hata hiyo ya kufungua mlango usiku, baadhi ya wakati tunaambia nimeshachoka, nenda wewe. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya shughuli zote ambazo kina mama wanazifanya majumbani. Hii ndio ilikuwa taamuli yake anapokuwa ndani. Lakini ukiingia wakati wa ibada, haswa wa sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam husimama kuelekea kuswali, utazani hamjui mmoja katika wao. Alikuwa akiishi nao maisha ya furaha. Saida Aisha anasema Mtume hatoki nyumbani kwake isipokuwa akiwabusu wakeze. Jamani, katika sunna hizi almahjura, wale ambao tunasema sisi tunafuata sunna za Bwana Mtume, hizi ni katika sunna almahjura, sunna zilizohamwa. Mtume hatoki nyumbani kwake kama hajambusu mke wake. Ushahidi wa huo, Urwa Ibn Zubair anaeleza kumhadithia Saida Aisha, kumwambia kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumesikia alikuwa hatoki nyumbani kwake mpaka ambusu mke wake. Na kuna siku moja Mtume akatoka akambusu mkewe akaenda kuswali, hajatia udhu tena. Saida Aisha fadhahikat, akacheka. Urwa akasema inaonekana tukio hilo limefanywa kwako ya Aisha. Katika sunna almahjura, ukitoka ndani ya nyumba unamkabili mkeo. Ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali itakavyokuwa, ikiwa upepo wake upo mdogo, upepo wake ukiwa mkali, lakini sunna hii tuifanye ya kuwabusu ahli zetu wakati tunatoka. Mengine mawakif ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akiishi na mkewe. Bwana Mtume na umri wa miaka 50. Saida Aisha akamuoa mdogo sana. Mtume anakufa Saida Aisha na miaka 18. Na mwenyewe alikuwa akimwita Aish kwa tasghir, akimwita Aish, mara nyingine akimwita Humaira, kamtafutia majina mazuri akimwita. Wakati yupo katika safari zake, na Bwana Mtume akisafiri lazima ambatane na ahli yake, anamchukua mkewe kwenye safari zake. Na kina mama wameumbiwa na wao kupenda safari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam safari zake zilikuwa ni jihad, akienda kupigana, na yeye akifanya karu, zikipigwa kura nani ataambatana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jihad. Basi siku ambazo alikuwa akitoka na Saida Aisha, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, takaddamu, tangulieni. Masahaba wa Mtume wakatangulia huko, wakamwacha Bwana Mtume nyuma. Bwana Mtume akamwambia Aisha, tushindane kukimbia kuanzia eneo hili mpaka pale. Wakati huo Saida Aisha mdogo, Saida Aisha akakimbizana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saida Aisha akashinda yeye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali kuwa akashindwa. Ikaja ikatokea safari nyingine, Bwana Mtume analo lile katika moyo wake, kwa nini mkewe alimshinda katika masafa ya kukimbia hapo? Lakini Saida Aisha kishakaa sana, ameshakuwa samina, mwili wake umeshakuwa mnene mnene. Bwana Mtume akamwambia tushindane sasa. Wakashindana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampita Aisha akamwambia, hadhihi bitilka, hii na kulipiza kwa ile ulionishinda wewe. Nani miongoni? Kuna huyu ndo ashraful khalq, mbora wa viumbe, ni mbora wa viumbe. Kawatanguliza masahaba zake, katafuta stara, anakimbizana na mkewe njiani, wanacheza. Na Bwana Mtume katika jambo kubwa alilokuwa nalo katika kuishi na wakeze, alikuwa akitizama hisia zao, ahasis. Manake moja katika wake zake Bwana Mtume Safia, na Safia ni mgeni, ni binti wa Kiyahudi, tena alikuwa mzuri sana. Sasa kuishi na mke katika mji ambaye hana ndugu, hana jamaa, hana mtu yoyote, kumshughulikia kwake, kumtunza kwake tofauti na wengine. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yote alikuwa akiyachunga katika taamuli yake na wakeze.
Utaona ni maisha raha ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi na wake zake. Kwa hiyo ustadhi, sasa Mtume ndoa yake raha tu, mbona hizi zetu tunavyoziona Jumamosi mashallah, Jumapili ukiamka watu wamenuniana, Jumatatu kadha, Jumanne anakuambia nakwenda zangu nyumbani. Maana kila kikwambia ujirekebishe hujirekebishi. Vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye yuko hivi? Kulikuwa kuna mashakili yakitokea kwa Bwana Mtume, lakini vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaamuli nayo? Tutaeleza baadhi ya kadhia mbili au tatu, mawakif ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yakimtokea. Kwa kuwa hawa ni kina mama wameumbwa kwa iwaj, na baadhi ya wanazuoni wanasema ile naksi ya wanawake, kule kutokamilika kwao ndo uzuri wao, ndio raha zenyewe, ndo starehe yenyewe, ndo kutamataa kwenyewe, ile naqs waliokuwa nao. Si Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma raaitu naqisatul aqli wad-dini mithlahunna, sijaona watu ambao wana upungufu katika dini na akili mfano wao. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi, Mtume anasema ma raaitu naqisati al-aqli wad-dini mithlahunna, sijaona wapungufu wa akili na dini mfano wanawake. Lakini sherhe ikatolewa upungufu wao katika dini uko wapi? Kwamba sisi tunaswali khamsa salawati mwezi mzima, wao hawakamilishi mwezi. Kwa hiyo wana nuksani katika dini. Ama kwenye akili si maana kwamba hawafahamu wanachoambiwa au hawana akili, la, kwamba panapotakiwa ushahidi lidhakari mithlu hadhil unthayain katika mirathi hiyo ya kwanza, lakini katika mashahidi lazima wastashhidu shahidaini min rijalikum, wanawake wawili kwa shahidi mmoja wa kiume, kwamba akili zao wao sawa sawa na mwanamume mmoja. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi nao hivyo, na kuna mashakili alikuwa akimfika Bwana Mtume kishafungiwa mlango na itabidi ajieleze, nifungulie, nilikwenda msikitini ya Aisha ambaye leo humo mwingi. Hizi riwaya zote zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi maarufu sote tunaifahamu katika suratu At-Tahrim, riwaya aliyoeleza al-Imam At-Tabari anasema Mtume mmoja katika milkul yamin, wanawake ambao walikuwa ni majari ya wake, wajakazi wake, ni huyu Maria al-Qibtiyya ambaye kamzalia Ibrahim, anatoka Masri, ni katika Makipti. Mtume akamuoa. Sasa siku moja Hafsa binti Umar alikwenda nyumbani kwao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Imamu Tabari anaeleza riwaya hii, akakitumia chumba cha Hafsa kukaa faragha na Maria al-Qibtiyya. Hafsa anarudi nyumbani, mlango umefungwa. Akapata ishara kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo ndani na Maria al-Qibtiyya. Maria al-Qibtiyya anatoka, Hafsa akamfuata Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, kwenye kitanda changu. Bwana Mtume akamnongoneza Hafsa akamwambia, kuanzia leo huyu Maria haramun alayya, mie basi tena mimi na yeye, lakini usimwambie mtu. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha, Bwana Mtume alimpasiri Hafsa akamwambia usimwambie mtu yoyote. Tizama mawakif kama haya ya mkewe, na Mtume alikuwa akiondoa shubha. Kama Safia, tumesema katika mji wa Madina alikuwa mgeni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka na Safia usiku, wanazungumza, ndo mtu na ahli yake, wamekaa pembeni barazani, wakapita masahaba wanakimbia wanajificha hivi. Mtume akawaita akamwambia, naam, njoni njoni, innaha Safia, huyu mke wangu Safia. Sijakuona mtume wenu kakaa faragha na binti yoyote katika mabanati wa ummati Muhammad, mna nyoyo na nyie. Innaha Safia, kataka kuondoa shubha kwa watu. Na tunaambiwa ittaku mawadhi ashubuhat, ukiwa na jambo halijakukalia vizuri, Usiwape watu shubha, hata kama wewe manake si katika hao. Sasa unakwenda kufanya nini kwenye baa? Shekhe, napita nakuapa dawa. Wengine watasema ndo anatumia na yeye, watakutia katika shubha hizo. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hali alivyoikabili kamnongoneza Hafsa kwa kumwambia kwamba huyu haramun alayya. Imamu Tabari anasema Suratu Tahrim imeteremka kwa ajili ya tukio hili. Ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Kwa nini Bwana Mtume kafanya hivi? Tabtaghi marudata azwajik, Mtume akitafuta radhi za wakeze. Haya yote unayafanya uwaridhishe wake zako tu. Kumbe kuwaridhisha mtu, kumridhisha mkewe si kosa. Tabtaghi mardata azwajik. Riwaya nyingine ambayo Imamu al-Hajar anakuja kuizungumza juu ya aya hii, kuna matukio mawili kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akenda kwa Ummu Salama, akenda kwa Ummu Salama Hindu. Ummu Salama alikuwa mashallah yeye katika kupika na akila kwake asali na baadhi ya vitu. Kwa hiyo wakeze Mtume wakakubaliana kwamba huyu akirudi leo tumwambie kwamba mdomo wake unanuka hicho chakula anachokula huko. Ndio akamwambia nashumu minka raihata almaghafir. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiharamisha asali kuwa haifai kuliwa. Imamu Ibn Hajar anazungumza hayo, lakini pia kuna kauli nyingine inayosema kwamba wakeze Mtume walijikusanya wakasema wanataka ziada ya nafaka, matumizi. Ikiwa umetukisia unatuwekea gunia moja la tende, tunataka ziada ya nafaka. Walijikusanya. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaita masahaba zake, wake zangu wanataka ziada. Allah jalla waala akateremsha Qur'an, ewe Mtume, kulli azwaji, waambie wake zako, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, wakiwa wanataka maisha ya dunia na mapambo yake, waambie tutawapa tena mara mbili na tutawastarehesha. Ilipoteremshwa aya ile tu akasema tumeridhia kuishi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake alikuwa inafika siku tatu, wama yuqadu fi baitihi nar, paka kalala jikoni, hakujawashwa wala kibiriti kimeingia maji, anakula tende na maji yake na wake zake katika kanaa ya hali ya juu. Hivyo ndivyo alivyokuwa akiishi nao wake zake, taamuli yake ilikuwa hivyo. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yakimfika baadhi ya mashakil, lakini alikuwa anajua vipi ayatatue, na akatupa mafunzo makubwa sana vipi kuashir na wakeze. Mpaka siku moja katika matukio ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonesha uwezo wake mkubwa alionao kampa Allah jalla waala wa kuwafahamu wakeze. Maana moja katika stadi tunayotakiwa tuifanye tuliooa ni mtu kumstadi mkewe, amsome, umfahamu vizuri, usiishi naye kama humjui. Ukisha kumfahamu tu ahli yako yukoje, basi mutaishi. Sasa alikhtalifiana na Bibi Aisha hivyo hivyo, akamuuliza Bibi Aisha, unaridhia nani aje kuwa hakimu kwetu? Bwana Mtume na utume wake haoni haya kutafutwa shekhe fulani aje ahukumu ndoa yake. Manake miongoni mwetu mmoja katika sisi sasa vitabu vyote ninavyomie vya fiqhi an-nikah vinavyoeleza suluhisho, mie ndo kadhi na utatua watu tena leo mimi nina tatizo la ndoa nikamtafute mtu anisuluhishe mie. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Saida Aisha, unamridhia nani aje kuwa kadhi kwetu atusuluhishe haya ambayo mimi na wewe hatupatani? Akamwambia, atarda bi Abi Bakar, unaridhia Abu Bakar? Na Sayyidina Abu Bakar ni nani? Ni baba yake Aisha, maanake ni mkwewe. Maanake bibi Aisha na ukimwita baba alafu akipewa kesi zako hapa, ina maana nitashinda mie. Akamwambia naam. Sayyidina Abu Bakar akaja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar kadhia iliyokuwepo na kumueleza nini yamejiri. Mara Sayyida Aisha kamdiriki Mtume, ittaqillah ya Muhammad, Wala takul illa haqa, muogope Allah na usiseme isipokuwa kweli. Kwanza karufaisha sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu jambo la pili anamwambia Mtume ittaqillah wala takul illa haqa, usiseme isipokuwa haki. Nani atasema haki kama zaidi ya Bwana Mtume? Lakini maisha yalikuwa ni maisha ya ndoa, ilikuwa si mu'min na mtume wake, ilikuwa ni azauj maa zaujatihi, mume na mkewe. Anamwambia ittaqillah. Baba yuko, baba hajaweza kuvumilia, manake baba yeye kaja kama baba, lakini kaja ni sahaba wa karibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale akamwambia, we mtoto wa Umm Rumman, manake hata yeye kamkataa. Saidina Abubakar mkewe anaitwa Umm Rumman, anamwambia Aisha, we mtoto wa Umm Rumman, unarufaisha sauti mbele Mtume. Akamnyukua katika kifua chake. Saida Aisha kunyukuliwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona mkewe ananyukuliwa na baba yake, akamwambia Abubakar, hatujakuitia hilo, usinipigie mke wangu. Bibi Aisha pale pale akakimbia nyuma ya mgongo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Abubakar, ukhruj, Abubakar toka, Abubakar toka, nimekuita kuja kusuluhisha, unampiga mke wangu. Sayyidina Abubakar katoka. Baada ya kutoka Bwana Mtume, Sayyida Aisha ndio yuko nyuma ya mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, vipi, njoo huku, kesi ishamaliza. Wakakaa wakasulihishana, akaitwa Usama ibn Zaid akanunue zabibu. Usama kaitwa ibnu hibbi Rasulillah, mtoto wa kipenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa akanunue zabibu. Sayyidina Bakari kakaa nje mahmum, wewe mwanangu ukishamfanya nini tena Mtume? Ndo kaambiwa atoke, ataingia baadaye. Mara anamwona Usama ibn Zaid katumwa, unakwenda wapi? Nakwenda kununua zabibu. Huko ndani kukoja? Anasema wakuta wanacheka wanafurahi. Akasema la, inabidi mimi nimekuwa huku nje, kumbe huko watu yao yanawaendea. Sayyidina Abubakar akaingia katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia, nishirikisheni kwenye furaha yenu kama mwanzo mlivyonishirikisha katika kuhasimiana kwenu. Bwana Mtume ndivyo alivyokuwa. Siku nyingine Umm Ruman analeta chakula katika nyumba ya Mtume, na Saida Aisha anajua kama Umm Ruman katika kutayarisha vyakula hodari. Saida Aisha pale pale ukumbini mbele ya masahaba akaivunja ile sahani, si ndo aje aipokee awatayarishie watu wale, akaivunja ile sahani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katulia, akawaambia masahaba zake, gharat ummukum, gharat ummukum, amepata wivu mama yenu, amepata wivu mama yenu. Badala ya pale Bwana Mtume akachukua chakula kile na sahani ile, akamwambia Aisha, haya, redesha sahani ya watu, hii ya mwenyewe aloleta chakula, kwa sababu bibi Aisha ndo wageni wengi wanakuja. Kwa hiyo wakeze Mtume akimwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kapumzika nyumbani, chakula kinapelekwa pale. Lakini tizama, hakukasirika mbele ya wageni waliokuwepo pale, masahaba zake waliokuwepo pale, kwamba adabu gani hii, unavunja sahani kadha. Akamwambia gharat ummukum, kafahamu mama yenu ameingia wivu juu ya hili. Katika mawakifu ya mwisho ambayo yana haraj kuyaeleza, ni mazito sana, hadithul ifki, muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakeze. Sote tunaifahamu hadithul ifki, manake kitu kuberuliwa chini juu, juu chini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyotangulia kusema, akienda katika jihad huondoka na mmoja katika ahli zake. Siku hiyo aliondoka na Saida Aisha, na Saida Aisha alikuwa mwepesi, anabebwa katika msafara. Mtume katika adabu zake akiingia kwenye miji nyumbani kwake, haingii kwake usiku, atapumzika kukuche, anaingia asubuhi. Kwenye safari zake akirudi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haingii usiku. Kwa Bwana Mtume kapumzika, wanataka kuondoka. Saida Aisha ametoka, akapoteza mkufu wake, hauoni. Masahaba wakaenda zao, jeshi likaondoka. Saida Aisha kaenda kutafuta mkufu wake, hajauona. Anarudi kulifuata jeshi lishaondoka, kakaa chini peke yake. Kuna sahaba anaitwa Safwan ibn Mu'attal. Huyu kazi yake yeye anaokota vile ambavyo vimepotea, lakini sio hiyo tu kazi yake peke yake, anakaa nyuma ya jeshi. Kama kuna adui anakuja yuko mbali, yeye atamuona, atakwenda kutoa taarifa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba msafara wetu unafuatwa. Kwa hiyo jeshi lishatangulia, yeye yuko nyuma, ndo anamuona kwa mbali Saida Aisha, na alikuwa akimfahamu kabla ya hijab. Akasogea na ngamia wake, akawa anastarja, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kuona kwamba huu msiba mkubwa, mama yetu kaachwa hapa. Saida Aisha akashtuka, akapanda ngamia yule moja kwa moja mpaka Madina. Kufika Madina tu katika viunga anaingia, kuna bwana anaitwa Abdullah ibn Ubay bin Salul, raisul munafiqin, rais wa wanafiki huyu. Anamuona Safwan ibn Mu'attal yuko mbele, Saida Aisha kapanda ngamia yuko nyuma. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam washafika Madina, anasema pale hakuna salama. Watu wawili wale vile wanavyokuja hakuna salama. Saida Aisha akafika nyumbani kwake, na alipofika nyumbani kwake akawa anaumwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari zikaenea katika mji wa Madina kwamba Bibi Aisha alikwenda faragha na Safwan ibn Mu'attal. Yakaenezwa. Bibi Aisha yeye hajui, mpaka siku moja amefatana na mmoja katika makhadimu wao, akazungumza taisa Mistah, ameangamia huyu Mistah. Aisha akasema, unamwambia Mistah kaangamia, mtu ambaye kashuhudia vita vya Badri? Akamwambia, ungesikia Mistah anoyasema na anoyasadiki usingesema hivyo. Saida Aisha ndo akaja kupata habari kwamba unazuliwa, ulitoka nje. Akasema mie? Akasema ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akija nyumbani yale mahaba yake yamepungua, ananiuliza kaifa tikum, hali zenu zikoje? Basi ile hanan, huruma alionayo ambayo akija kwa Bwana Mtume imepungua. Kuna habari zimeelea, watu mabaina musaddiqin wa mukadhib, hawajui wasadikishe, hawajui waseme kwa uongo. Saida Aisha akamwomba ruhusa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa naumwa ende zake nyumbani, ili akapate ushuhuda kwa wazazi wake juu yanayosemwa na wao wanayajua na wanayasadikisha. Akaenda akawauliza wazazi wake, wakasema na sisi tunasikia hivyo hivyo. Akamuuliza baba yake, wanasema na sisi tunasikia hivyo hivyo. Aisha, hatujui. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja, na mwenyewe Bwana Mtume anasema, Aisha, mimi nakufahamu wakati unapokuwa umeniridhia una furaha na mimi, na wakati unapokuwa umenuna au na ghadhabu na mie. Bibi Aisha anapokuwa na furaha akiapa anasema wa Rabbi Muhammad, naapa na Mola wa Muhammad. Lakini siku ambazo umenuna wanasema wa Rabbi Ibrahim. Akamwambia Rasulullah, la ahjur illa ismak, yani silihame isipokuwa jina lako tu, lakini mahaba ya kukupenda wewe yako pale pale. Basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akaenda kwa Aisha akamwambia, in kulti fa'alti, ikiwa Aisha umeyafanya haya, fastaghfirillah, muombe Allah msamaha. Tazama maneno Bwana Mtume anamwambia Aisha, bibi Aisha machozi yanamtoka, na ikiwa hukuyafanya Allah atakukinga. Bibi Aisha anaambia baba, mjibu Mtume. Wanasema sisi hatujui tumjibu nini. Mama, mjibu Mtume. Wanasema sisi hatujui tumjibu nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akasema sisemi, fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Hili ndo basi takalosema. Saida Aisha anasema najua sikufanya jambo hili, lakini Allah atanikinga na ataniepusha na Mtume atakuja kufahamu kuwa sikufanya, lakini sikutarajia kwamba kuna aya za Qur'ani zitateremka ziniweke mbali mimi na hili. Mara Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakaa vizuri, Jibril anateremka, anamweleza katika Suratu Nur, walladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharrun lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi walladhi tawalla kibrahu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kwa furaha akamwambia, abshiri ya Aisha, chukua bishara ewe Aisha, Allah kateremsha Qur'an, amesema kuwa wewe hukufanya. Wazazi wake anamwambia Aisha, simama umsimamie mumeo, kakupa bishara njema. Akasema la ahmadu illa Allah, simshukuru isipokuwa Allah. Yeye muache kwanza na hizo bishara zake. Haya yote yalitokea katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini Bwana Mtume alikaa na wakeze kwa mahaba. Kwa kumalizia, Saida Aisha na mwenyewe anasema kuwa hili wala si fahari. Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza Hijjatul Wadaa akarudi, akaumwa sana Bwana Mtume, ikawa anapita katika nyumba za wakeze mpaka homa ilipomzidi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaomba ruhusa wake zake akaugue katika nyumba ya Bi Aisha, na kwamba watu wote wakitaka kumwona Mtume wafike hapo. Kwa hiyo Saida Aisha anaeleza fadhila alizokuwa nazo mbele ya Mtume na utukufu na ukubwa aliokuwa nao. Siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kafa, anasema min ni'amillahi alayya, katika neema za Allah kubwa ambazo Allah kanipa mimi. Bibi Aisha anasema hizo wala si fahari, kwamba mata Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume alikufa fi yaumi wa lailati, amekufa katika siku yangu na mchana wangu. Zile zamu zile zilizokuwa zikigaiwa, siku aliokufa Mtume ndio ile siku iliyokuwa zamu ya Aisha. Mata Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi yaumi wa lailati, amekufa katika siku iliyokuwa siku yangu na mchana ulikuwa wangu. Halikutosha hilo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati yupo katika saa za mwisho, akaingia moja katika ndugu zake Saida Aisha, Abdurrahmani, akaingia na mswaki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akautizama mswaki ule. Baada ya kuutizama, Aisha akafahamu kwamba Mtume anautaka. Saida Aisha akauchukua ule mswaki akaulainisha, akausugua yeye, akauramba yeye kwa mate yake, alafu baadaye akampa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastaka Rasulullah, Bwana Mtume na yeye akasugua. Badala ya kumaliza pale, Mtume akawa anasema ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la. Mtume alikuwa yupo katika mapaja Bibi Aisha. Kwa hiyo anasema kafa katika mapaja yangu, akaangukia kwenye kifua changu. Na jambo la mwisho lilokuwa kubwa, wa khalata riquhu riqi, mate yangu yaliambatana na mate ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la mwisho. Hata wale wakeze walikuwa wakifahamu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utukufu alionao. Ikawa mtu anasema katika neema kubwa Allah alizonipa kwa Bwana Mtume anaondoka duniani, mate yangu yakaambatana na mate yake. Ya khaira man dufinat fil ka'i a'dhumuhu fataba min tibihinna al-ka'u wal akamu nafsi al-fida anta sakinuhu fihi al-afaf wa fihi al-judi wal karam. Wakeze Mtume walikuwa wakimfahamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saida Aisha siku moja alikuwa anashona. Imetajwa riwaya hii katika Hilyatul Awliya, kitabu cha al-Imam al-Hafidh Abu Naim al-Asfahani. Baadhi ya wanazuoni wengine wanaoidhaifisha riwaya hii, lakini Imam al-Hafidh katika Hilyatul Awliya kaitaja. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia chumbani kwake, Saida Aisha yupo katika hali ya kiza, mwangaza wa kawaida, akapoteza sindano, akawa ni mwenye kuitafuta ile sindano mikhyat. Lakini kwa kuingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kile chumba, fa adaat alhujra, chumba kile kikang'ara. Saida Aisha akasema, ah, ya Rasulullah, Kung'ara kote huko kunatoka wapi? Mtume akasema wailun liman lam yarani yauma alqiyama, ole wake asiyeniona mie siku ya Kiyama. Sie nyoyo zetu zinakuwa zinapata shauku vipi ikitajwa suala la kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na mwenye anasema man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, atakayeniona mimi usingizini kaniona kweli, shetani hajifananishe na sura ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya nyingine, man raani fil manami fasayarani fi yaqdha, basi Mtume anamwambia wailun liman lam yarani yawm alqiyama, ole wake watakaokuwa hawatoniona mie siku ya Kiyama. Allah tujalie katika waja ambao tutakuwa tuko karibu sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuingie peponi pamoja naye, tupite kwenye sirati pamoja naye, tuunywe katika maji ya haudhi pamoja naye. Mtume Saida Aisha akauliza, Rasulullah, ni kina nani hao? Hadithi Mtume akasema alladhi dhukirtu indahu walam yusalli alayya, ni wale ambayo mimi ninatajwa mbele yao na wasiniswalie. Sallu ala nabi. Kwa ufupi, hii ndiyo khulasa ya maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna bora alivyokuwa akiishi na wakeze. Baada ya hapo, kama tulivyotangulia kusema, si wengine ni wanafunzi, hatujawa mashekhe bado, bado tunatafuta ilmu, na ilmu min almahdi ila allahdi, inatafutwa mtu tangia anazaliwa mpaka anaingia katika mwana wa ndani. Aliulizwa Abdullah ibn Mubarak, shekhe mtu mzima, mwanachuoni mkubwa, lakini anaonekana na mfuko wake na peni na karatasi. Akaambiwa, ya Imam, ila mata, unasoma tu huishi? Akasema ma'al mahbara hatta almakbara, tutatembea na peni na karatasi mpaka makaburini. Kwa hiyo mwenzenu hapa ni katika wanafunzi, na wanafunzi wangu umethibitika mbele yenu. Manake naingia huku, natoka huku, nakwenda kule, afu narudi pale pale, maneno hayakujonyooka. Kwa hiyo nasalullah jalla wa ala an yaj'alana mimman yuhsinu alqawla wan niyya wa yatawallana fi dhahirana wa khafiya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Shukran Ustadh Saadat Imam kwa uwasilishaji wako wa mada ambao sisi wanafunzi wadogo zaidi wale ambao wametutaja na mimi ndio tumefahamu zaidi katika hii darsa ambayo umeiwasilisha kwa siku ya leo. Na maisha yote hata mwanafunzi naye anakuwa na wanafunzi wake. Kwa hiyo na sisi walillahi alhamd, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tumekuwa wanafunzi wa wanafunzi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alithibitishe hili katika vifua vyetu na alithibitisha, azidi kulithibitisha zaidi kwako, kwa sababu hicho ambacho ulichokitoa basi wengi wetu tulikuwa hatukifahamu, tulikuwa hatujui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa tulikuwa tuna nyumba, tuna wake.
Amin. Amin. Amin.
Basi tumejifunza mengi kupitia muhadhara huu na tutaenda kuyafanyia kazi.
Allahumma salli
Lakini wale ambao bado, Mwenyezi Mungu athibitishe wawe katika njia hiyo, ala wale kuwa na utamu ulikuwepo ndani yake.
inshallah.
Baada ya hapo tutakaribisha masala biidhnillah, tuweze kuuliza masala matatu kwetu wanafunzi, na baada ya hapo ustadhi atajibu, na baada ya hapo inshallah tutaingia katika salatu ya isha. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, kwanza kabla sijauliza masuala matatu hayo, nahisi mimi nina kutosha, nitoe swala moja halafu niache fursa na wenzangu au
Mhm.
Na Sheikh, katika maswali haya nitachagua hili swali moja la kwamba ni sababu gani iliyompelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpenda sana Bibi Aisha?
Naam, kuna suala lingine? Suala lingine kama hamna, ustadhi, ndio fursa yako. Pengine hilo ni swala moja, lakini na kidogo.
Hilo la kwanza. La pili, ni sababu gani Bibi Sauda zamu yake akaipeleka kwa Bibi Aisha? Na la mwisho kwa kumalizia, ulitoa hadithi hapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa nimeshaisahau kidogo, lakini ukamalizia kwamba man dhukirtu falam yusalli alayhi.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa je, kwa mfano imamu baada ya kuswalisha hapa akaleta adhkari kwa pamoja, tukaleta baadaye akasema kwamba inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wakaswalia walioswalia, lakini kama mimi imani yangu labda juu swala kama hili kwangu mimi haikuthibiti kwa mtume kitu kama hichi, maneno kama haya, je, hukumu yake mtume itakuwa ni vipi?
Naam, ustadhi, tafadhali.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man wala wa ba'd. Kumbe kuna utaratibu wa kuulizwa maswali wanafunzi. Haya, inshallah tutajibu kwa kadri ya wasaa tutakayopata. Swala la kwanza, kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akimpenda sana Saida Aisha? Tumetangulia kusema kwamba mapenzi ya moyo ni riziki ambayo Allahu Jalla waala anampa mja kumpenda mja mwingine. Lakini Saida Aisha ana fadhail nyingi. Moja katika hayo yenye kuthibitisha, Saida Aisha alikuwa ni katika wanafunzi wa Mtume. Bwana Mtume alikuwa akimsomesha Saida Aisha. Katika masahaba wanavyuoni Bibi Aisha ana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwaachilia kina Abu Huraira aliyopokea hadithi zaidi ya 5000, kina Abdullah ibn Umar na kina Jabir bin Abdullah, basi anayefuata kwa hadithi nyingi ni Saida Aisha. Ana hadithi zaidi ya 2000 kapokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa alama, mwanamke mwanachuoni, mpaka mwanafunzi wake Urwa ibn Zubair anasema, nilidhani Saida Aisha anafahamu fiqhi, anafahamu mirathi, anafahamu kadha, lakini mpaka katika ilmu za nasabu. Na anasema nimewaona akabir katika maswahaba wakirudi kwa Saida Aisha kwa ajili ya kupata hali ya mashakili yao waliokuwa nayo. Na Saida Aisha ana fadhila nyingi mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenyewe kazieleza kwamba siku nyingine ukiteremka wahi, Saida Aisha anasema wahi unateremka, yupo katika shuka ina Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anateremshwa Qur'ani, wamelala wapo kwenye shuka watu wawili tu. Saidina Jibrili, Saida Aisha akamuona hivi hivi. Na siku nyingine akawa Mtume anarudi anaona na Jibrili, anamwambia Jibrili anakusalimia, anakupa salamu. Kwa hiyo ana mashahidi mengi ya fadhila katika dini ambayo kashuhudia nayo pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio sababu ile inayosemwa kuwa Mtume hakuoa bikra isipokuwa Aisha, kwa ndo labda akawa anampenda sana kwa sababu yeye mdogo bikra. La, Mtume alikuwa si mtu shahwani mwenye matamanio ya kibinadamu kama hivi wengine, la. Lakini Saida Aisha alikuwa na khasasi zilizozidi, na hili tunakumbushana gumu, lakini kwa yule Allah ambaye kamfanyia wepesi alifanya. Majumbani kwetu tuwekeni darasa hata za 40 Nawawi, kitabu kikubwa 40 Nawawi, zisomwe hadithi za Mtume, Riyadhu Salihin, mkeo, watoto wako, mkae msome. Baadhi ya kati shekhe anakufa, watu wanarudi, shekhe alikuwa kikaa mtaa ule pale, tumfate mkewe au watoto wake. Hiyo ndio mirathi iliyokuwa mikubwa. Ikawa ahli zetu wanapokea hizi baadhi ya elimu tulizokuwa nazo. Kwa hiyo Saida Aisha alikuwa alama na ana mambo mengi sana katika fadhail ambazo Allahu Jalla waala amempa. Suala la pili kuhusiana na Sauda binti Zamaa, Zamu yake kuipeleka kwa Saida Aisha. Baadhi ya wanazuoni wanasema huyu alikuwa na wivu sana. Baadhi ya wanazuoni wanasema Sauda ni katika wanawake walikuwa na wivu sana, na wapo katika hao kama alivyokuwa Ummul Masakin, Mtume akamwambia nitakuombea dua wivu wako utoke. Sasa baadhi ya sababu ninazosema zilizomfanya kuipeleka zamu yake kuona Mtume leo kaja kwangu, akatoka akaenda kwa mwingine, ilikuwa ni hiyo, lakini Allahu aalam. Suala la tatu uliouliza kuhusiana na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akawa mmoja katika yetu hakubaliani na swala zile ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswaliwa, yeye hukumu yake nini? Anatakiwa amswalie, na ni kumtaja mara moja tu, hata katika moyo. Msikitini unaswali, imam kishatoa salamu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sasa wewe hukubaliani na swala ya Mtume kwa pamoja, bid'a, Mtume hakufanya hivyo. Nini hukumu yako? Usimswalie? Na kama hujamswalia unapata kadha, unatakiwa mswalie. Sasa pia wanazuoni wanazungumza jambo jingine hapo katika kumswalia, manake hapa atatajwa, utatoka ndo mwezi Rabiul Awwal huu, hapa atatajwa, utatoka utakwenda barazani, umekaa kidogo, unasikia kwenye redio inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Muhibbi anakuwa hachoki. Muhibbi, mtu ambaye ana mahaba makubwa ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema man ahabba shay'a akthara minhu dhikra, mtu akikipenda kitu anakitaja sana, mpaka wengine wewe kila kati fulani, mpaka hujisahau kwa kumtaja. Sasa muhibbi hachoki, lakini faradhi ni kumtaja mara moja tu pale ambapo ameshatajwa. Kwa hiyo na kama Mtume katajwa hakumswalia, basi anaingia katika hao mabakhili na katika watu ambao wanafanya makosa. Allahu wa rasuluhu a'lam.
Shukran Ustadh kwa hilo, na naamini kwamba hakuna katika sisi ambaye hapendezwi ama anachukia anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilimsikia mmoja akisema, bora kama wanataka ama ufahamu wako kwamba hakuna kumswalia Mtume baada ya swala, bora baada ya swala tu inuka ondoka, kuliko kasikia ya ayyuhalladhina amanu, ndo huyo manake wewe humo katika hao wanaohutubiwa, manake wewe si muumini, ndio maana yake hiyo. Sasa tujitahidi, haya mengine ni mambo ya kupita tu, kwamba wewe ndio imani yako iko hivyo, ndio imani yako, lakini sasa imani yako sio kinyume na sheria. Sheria imeshasema.